Alhadi mwenyewe alikuwa anamwita mwanaye Sheikh. Sawa. Kwa hiyo sina njia yote, sina ulimi wote. Sawa, Sheikh Walid. Nikasema hivyo kwa maana kwamba sifahamu kama sio Sheikh, kwamba lipi anaolipenda kati ya haya mawili. Sheikh Walid, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina subulallah. Amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali na kila jambo. Nimswalie pia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama namuuliza kakaangu mwalimu wangu Sheikh Hamisi wa Kifurufuru, nafanyaje? Ananiambia simama, sema bismillahi, Mwenyezi Mungu atakufungua. Na sisi ni watu wa itikadi, basi nianze kwa kusema bismillah. Nianze na hili la ushehe na ustadhi, na mwenyewe amekufa nalo jina ustadhi. Ustadhi Alhadi, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kabuli, kukubaliwa. Sisi aliotuzaa na hata watu waliolelewa naye, mlioishi naye kama hivi, hicho kitu kiko wazi. Alipewa kabuli, kukubaliwa. Ibn al-Asakir, mmoja katika wanachuoni wakubwa, anasema rubballahu, riwaya nyingine za rubbamallahu yaftahu laka abwaba al-ibadati wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Tumswalie Mtume Muhammad. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakuwafikisha kwa kukufungulia milango ya kumwabudu, ikawa upitwi na ibada ya aina yoyote, si kuswali, kufunga wala kuhiji, ukawa mwepesi mpaka watu wakakupa majina ya kiibada ibada, ima alhaji au swala tano. Si tupo watu wa hivyo? Unamwona yule khamsa salawati, yule alhaji Kifurufuru, kuonyesha kwamba amewafikiwa na Mungu kufanyaje? Kuhiji. Ibn Asakir anasema inawezekana ikawa hivyo, lakini ukakosa kufunguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mlango wa kukubaliwa hizo ibada zako. Rubbama Allahu yaftahu laka abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabul. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia milango ya kumwabudu, lakini akakukosesha kuzikubali ibada zako. Mzee wetu tuliomkusanyikia hapa, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipewa vyote viwili. Alifanya ibada tena kwa kujificha, hakupenda kuonekana anachokifanya, hata kuswali. Unaweza kukaa naye mpaka sasa huyu mzee aswali, lakini anaswali. Lakini Mwenyezi Mungu akampa hicho cha pili, akazikubali ibada zake. Sisi hatufungui vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu, lakini tunaona dalili zake.
Mfano ni jina la ustadhi. Mwenyezi Mungu alimuomba, Ustadh Alhadi alimuomba Mwenyezi Mungu asiitwe shekhe. Mungu akamkubalia mpaka kafa hakuitwa shekhe, na hata ukimwita shekhe haimpendezi. Unaona kabisa wewe mwenyewe haimpendezi. Kama alivyomwomba ya Mwenyezi Mungu sisi watoto waliotuzaa kutoka mgongoni kwake tusimuite baba. Mpaka amekufa mimi sijawahi kumuita Mzee Alhadi baba. Sikumbuki kama baba na jambo kadha, mimi sikumbuki. Alimuomba Mwenyezi Mungu. Lakini niwaambieni shekhe na ustadhi kitaaluma, ustadhi yuko juu ya shekhe, kwa sababu ustadhi ni neno la Kiarabu, ukilitohoa kwa lugha ya Kiingereza ni profesa. Ndio maana ustadhi. Ustadhi maana yake ni profesa. Shekhe ni mzee tu, sio cheo cha kielimu. Kwa sisi tunaopenda kuitwa mashehe tunamuomba Mungu tuzeeke kabla ya wakati. Na ndio maana Ustadh Alhadi mpaka amekufa watu wengi hawajui kwamba amekaribia 90 kasoro miaka miwili tu, lakini amegonga miaka 88 kwa sababu hakuitwa shekhe. Na ukitaka uzeeke lipende jina la ushehe. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo nimeanza na hiyo bwana. Lakini la pili, mimi na watu wa Morogoro, wakati inanijia taarifa hii, kanijia ndugu yangu kakangu Sheikh Maulid madrasa pale, kanipa taarifa, lakini akanambia sisi tumekupa ile ile nafasi ya mzee. Nililia kwa sababu nilikuwa naona huu sasa mtihani. Nilivyojiona mimi nilikuwa napambana kutafuta radhi za mzee aondoke tukiwa tunacheka cheka. Na sihaba natarajia nimelipata hili, na nyie mniombee Mungu, kwa sababu bwana, pepo haipatikani isipokuwa kwa mzazi. Rahima anfu rajulin adraka abawaihi falam yudkhilahuma aljanna, hadithun sahih. Ndio Mtume anasema ameangamia mtu ambaye amepata bahati babake na mamake amewakuta, lakini haikuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Kwa hiyo tumejitahidi, sasa Mwenyezi Mungu yeye anajua. Lakini alipokuja Sheikh Maulid nikamwambia mimi sijibu, sijibu, niache nitafakari. Alipoondoka ikanijia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na uzuri hadithi yenyewe sahihi sana, hata wakina Uthaimin wameikubali, wakina Albani yu ndio anaitwa Al-Imamu Al-Muhaddithu Albani yu pia ameikubali. Maana sasa hivi tukitaka tusitake ndio hivyo tena, tunapata kazi ya kutwali upya hiki kinachokisema Albani kakikubali kakikataa. Maana akikataa basi tena. Uzuri wa hili linalotaka kusema alonikumbuka pale, Imamu Albani kalikubali, na ni hadithi nzuri. Uthaimini yeye akaitiatia maneno kidogo, lakini hadithi sahihi ameipokea Imamu Abu Daud kutoka kwa wengi wapokezi. Chanzo cha hadithi ni Abul Usaidi Malik bin Rabia, sahabiyun jalil, Mtu aliokaa sana na Mtume Muhammad. Anasema siku moja tulikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatiatia naye story. Ghafla akatokea mtu kutoka kabila la Banu Salama As-Saadi, akamwambia ya Rasulallahi, albaqiya min birri walidayya shay'un, Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama, nimekujia. Je, mzee wangu wa kiume na mzee wangu wa kike washakufa, kimebaki chochote mimi cha kuendelea kuwatenda wema? Hadithi hii ndio ilonifunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, ndio, hujamaliza. Jamani, tuliofiwa na wazee wetu bado hatujamaliza. Waswahili sisi, mtu akimzika babake na akamzika mamake anasema
Nimegomboka.
nimegomboka, hakuna wakuni nyooshea kidole. Tunacharuka na kujishaua kisa mtu babake na mamake hayupo. Sikiliza maneno ya Mtume Muhammad, anamwambia yule, naam, ndio. Akamtajia mambo matano. Haya, jambo la kwanza, as-salatu lahuma, as-salatu lahuma, kuwaombea Mungu. Endelea kuwaombea Mungu mpaka nawe ufe. Cha pili, walistighfaru lahuma, kuwatakia msamaha. Vitu viwili tofauti, kuwaombea Mungu kitu kingine, kuwaombea msamaha kwa sababu ni binadamu nacho ni kitu kingine. Endelea kuwaombea Mungu. Misamiati utaijua wewe unawaombeaje Mungu wazee, lakini kinachotakiwa ni kuwaombea Mwenyezi Mungu na kuendelea kuwatakia maghfira. Hapo sasa nakuja Morogoro. Cha tatu, wa infadhu ahadihima, kutekeleza ahadi zao walizowekeana na jamii kabla ya kufa kwao. Nimo simo eh? Wa infadhu ahadihima, na kutekeleza ahadi zao. Nimesikia katika wasifu hapa ahadi za mzee Kariati na yeye, kumbe madrasa yenyewe wapeane siku ya Kiyama. Si tumezoea ukigombana na mtu ambaye tutaonana siku ya wewe bwana, wewe bwana, hatuonani polisi, tutaonana siku ya Kiyama sisi. Watu inafika pahala, tutajua huko kwa Mungu. We mahakamani pale unaenda kwa mganga kwanza, kisha ndo enda Mungu, sio kwa Mwenyezi Mungu. Acha bwana, maneno mengine sio mazuri. Afadhali huku unaweza kuongaonga polisi nini mkapoteana, lakini kwa Mungu habari kubwa. Hawa wameambizana madrasa hii wapeane ni nini hiyo? Ni ahadi minimo, kwa sababu mmoja katika hao babangu. Wa infadhu ahdihima. Cha tatu. Cha nne, naingia tena, wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, na kuwaunga ndugu zao. Baba kafa, mama kafa, kamwacha shemeji nani, mjomba nani, babu yake ni nani, kaka yake ni nani, endelea kuwaunga. Na cha nne, cha tano, cha mwisho, wa ikramu sadiqihima, na kuwaheshimu rafiki zao. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Nikajikuta na mimi nimo, lakini nitie neno. Jamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani humuumba mtu one piece. Mtu huyu akiondoka harudi tena. Na mtu yule, kila mmoja ukitaka kujua kama ni mmoja, dalili kubwa unayo katika vidole vyako, hiyo fingerprint. Ujanja wa binadamu Nini? Fingerprint. Ukitaka sasa hivi kila kitu weka dole gumba. Ile ni dalili kwamba uko peke yako, ukiondoka umeondoka na mambo yako. Mwenyezi Mungu anasema mimi nitamuumba mwanadamu na nitarudisha zile zile finger. Bala qadirina ala an nusawia banana, ndio fingerprint. Sasa wacha mtu, sisi tutaweza kurudisha mpaka zile zile fingerprint ambazo kila mmoja anazo zake. Sasa mimi nimeyakubali hayo kwa hadithi hii, lakini mie Walidi yule Alhadi Omar Bongwa Kawambwa bin Salim bin Uthman bin Abdurrahmani ni watu wawili tofauti. Mimi nadhani navaa kiatu namba 9, yeye alivaa namba 7. Nilitamani nione Sheikh Maulid hapa, lakini ndo kashikwa, yupo ananisikia. Mnisikie jamani, mtajitahidi, lakini mimi ni Walidi, yule ni Alhaji Omar Kawambwa. Alafu kwa sababu alikuwa ni mwanachuoni, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akiondoka mwanachuoni katika jamii limeingia thulma. Katamka neno hilo thulma. Thulma ni nini? Ni pengo ambalo halizibi na mtu yoyote. Tutajitahidi tu, lakini kuziba mapengo ya wana chuoni si rahisi. Utavuka, utarukaruka tu, utarukaruka. Sasa mimi nimesema maneno haya kwa sababu naongea na watu wazima, nimeeleweka. Kaka, unaniona na unanisikia? Sheikh Abdallah bin Jafar, watu wa Morogoro kwa ujumla wake, mie Walidi kweli nimetoka katika mgongo ule na kifua kile, lakini Walidun na Ustadh Alhadi labda tunafanana fanana kidogo tu, lakini kuna vitu hatuwezi. Ustadh Alhadi kama tulivyomsikia hawezekani. Ngoja nikupeni mfano. Mwaka 1980 huku kaja 86, 88 kaanza kazi. Mwaka 80 mimi nikiwa na umri wa miaka 13 alinichukua tukaenda pahala, tukasimama, akatizama kulia, kushoto, mbele, nyuma, hakuna anayetuona ila tuko mimi na yeye. Akanambia, Walidi, kuanzia leo jizoeshe kuishi bila baba. Yaani kuanzia leo kuwa yatima. Nani kishai kumwambia mwanawe hivyo? Mdogo hata sijabale. Wewe ni yatima, mimi nishakufa. 80 mpaka amekufa miaka mingapi? Miaka mingi. Moja katika hizo. Na kweli muda mfupi akaniondosha, akanipeleka Lamu. Hakuja hata siku moja kunitembelea. Kila nikimkumbuka, kumbe kishakufa. Alhadi huyo. Niliporudi kanipeleka kwa Sheikh Muhammad Ayubu, nilikaa naye miezi 5, na hakutaka tukae miezi 5, hakutaka. Lakini kwa nini tulikaa miezi 5? Alikosa nauli ya Dar es Salaam Tanga, na wakati ule ilikuwa shilingi 60, shilingi hata 100 hai 20 20 za Nyerere zile tatu, tunatafuta miezi 5 ndio tunakwenda, wala sio wasiwasi, lakini hana. Na bwana yule hakuwa kiombi, hakuomba. Mimi sasa nilipoona jambo lake huyu, mimi niondoke hapa, nikamtafuta bwana mmoja rafiki yake sana, tajiri Said Nasir, mwenye zile hoteli za Alnet. Nikakutana naye, nikamtafutia maneno, mimi na maneno maneno tangu zamani. Akaingia kingi. Kuingia kingi bwana yule akanipa shilingi 60. Shilingi nikaja nazo, baba, mambo mazuri, shilingi 60. Akaambia hizi mmoja katika viwili imetokea, ima umekuiba au umeomba, sema ukweli, na vyote nitakupiga.
Nikamwambia nimeomba, lala chini. Akanipiga mikanda, akavua mkanda. Mzee hakuwa akivaa kanzu, alikuwa very smart, anachomekea suruali na viraka. Asikavua mkanda akanichapa. Mamangu alisema maneno mengi, akisema nitamchapa kisha nitaenda kumwambia Said Nasir. Ilikuwa anatakiwa nione. Ikarudishwa ile hela, kwa sababu ukaomba na utamzoesha kuomba huyu. Nikaenda Tanga kwa njia anojua yeye, lakini katika kuitafuta nikajua pia kakopa kwa mtu mmoja marehemu sasa hivi Uweso Mwinjuma Bwato, alikuwa na gari za Mfamao, bwana anamjua. Ndio nikaenda Tanga. Nimekaa Tanga miaka 13, kaja nimeonana naye mara 4. Akija na shekhe huyu na huyu anajua, hawanitafuti mpaka niwafumanie barabara 8 ya 10 namna hiyo. Nikimfuata naambia salamu zako nimeziacha kwa shekhe wangu. Sasa huyo mtu unaweza mtu gani wewe? Ni mtoto wake, lakini kila nikikumbuka, kumbe kishakufa. Kwa hiyo lilivyotokea juzi ile jambo nimeumia sana. Kwa nini nimeumia? Nimemkosa mtu wa namna hii. Nimemkosa mtu aliyokuwa akiweza kunirekebisha wakati wowote popote. Nimemkosa mtu ambaye kwamba anaweza kuniita jina lolote. Mara nyingi nimekuja naye huko, akinikaribisha hapa mimi kutoa mawaidha, jina mnalikumbuka alikuwa nani? Haya, wewe panya simama. Hakuwahi kunisifu machoni mwangu hata siku moja. Hakuwahi. Basi pia nilikuwa nikitafuta tafuta mbele za watu wengine anaokaa nao, jamani huko ananisemaje? Wote wanasema anakusema vibaya hatari. Basi nyie hapa mlikuwa mnasikia sikia. Siku moja kama binadamu nikamfuata, nikamwambia bwana, mbona unisifu hata kidogo? Basi mimi nilimwambia kwa nini? Nikamwambia nimewaona watu wakiwasomesha watoto wao, akiwa daktari anamuita dokta, akiwa mwalimu anamuita mwalimu. Basi wewe hata kuniita. Akaniambia nakunusuru. Si mnanielewa? Haya, mtu huyo unaweza kujifananisha naye? Kajibu tu straight away kama bwana anafanya vile na kunusuru. Kwani wewe hujawahi kunisomesha mimi? Mimi Tanga jamani, nilimsomesha Ustadh Alhad vitu vingi, tena darasani sasa anakuja nisomeshe hiki, nisomeshe hiki, nisomeshe hiki. Kitabu chetu cha kwanza tumesoma Mulhatul Irab beti 480, kahifadhi zote, na mimi ndo mwalimu wake. Wallahi kaniambia mimi sijui balagha, nisomeshe balagha. Kamsomesha. Anambia kwani wewe hujawahi kunisomesha? Lakini mbele za watu subutu sitokuita shekhe hata siku moja. Sasa wewe mtu unaweza kuvaa kiatu chake mimi? Mimi napenda kuitwa shekhe jamani. Basi niseme hayo nakitimisha. Tumeondokewa na mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimchagua na akamuwafikisha kabuli ya hali ya juu. Mpaka juzi nimepokea vituo 12 ambavyo sikuwa navijua katika uhai wake. 12. Kila mtu anakuja, bwana, sisi kwa tuna darasa na baba yako, sisi tuko na darasa na baba yako, na dalili chungu mzima 12. Nimeshangaa sana, lakini kwa sababu nimeishi naye sana, tumuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu. Morogoro mote humo mzee alikuwa anakwenda akirudi, anakwenda akirudi, lakini nakumbuka kashafanya kazi kama hii Sumbawanga, kashafanya kazi Singida, kuanzia Dodoma mpaka Singida. Kama hapo watu wa Tabora hapa atanisadikisha, akafanya kazi kama hii Tabora, Shinyanga, Katoro, lakini hakuna alipoamua kuishi ila Morogoro. Hapa aliishi takriban miaka 20 na kidogo aliishi. Nyinyi bwana ndio mnamjua Ustadh Alhad.
Na nyinyi ndio mlomfaidi, na nyinyi ndio mna kila kitu. Niwaombe nikija, wewe unacheka sasa, nikija mjue nataka kitu kwenu. Kote huku kenda karudi, lakini hapa kaishi, na kuna ndugu zangu wengine hapa walikuja wadogo wakaolewa hapa hapa, na wengine bado wapo, najua hilo. Kaishi hapa. Niwaombe, mwanadamu ana pande mbili kuu, lazima awe na makwaruzo tu, na hilo ndio sifa kubwa aliyosema Mwenyezi Mungu kwetu sisi, udhkuru mahasina mautakum wakufu am masawi. Hili niwaombe sana, kwa sababu aliishi na huku shakhsia ya Ustadh Alhadi ilidhihiri tofauti na hizo sehemu nyingine huko. Kwa hiyo yale mapungufu tuendelee kuyazibaziba, haya mazuri tuyaendeze, tuende nayo. Haya ndio mafupi niona niyaseme kwa ile bismillah alionambia mwalimu wangu hapa, wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.